Unayoyaona yana usahihi kiasi gani? Kwa sababu haya mambo hatujaandika sisi. Hiki kitabu cha Biblia hiki hakijaandikwa na kikosi kazi hiki. Hiki hakijaandikwa na Mbarikiwa Mwakipesile hiki. Hiki ni kitabu ambacho kiliandikwa kimwongoze mtu kufikia haya walioyafikia walioandikwa humu. Na mwanzo yalikuwa ni kama ni mambo ya kutunga, lakini kwa hekima na maarifa tulionayo ambavyo haviingii akilini, watu wakituangalia hawaamini kweli hatujasoma, lakini wanatuona tuna akili kuliko waliosoma. Tunafanikisha na kuendesha mambo makubwa yenye baraka, yenye akili na hekima kuliko waliosoma. Tunaishi kwa afya na uzima siku nyingi, tunanena kwa akili na hekima na maarifa kuliko waliosoma, kuliko wenye cheo. Baadaye hata wasioamini Biblia wanarudi tena kwenda kununua Biblia, wanarudi tena kwenda kusoma Biblia, kwamba inawezekana kuna mambo hatukuyaelewa mle ndani. Nishasema mara kadhaa kwamba mimi ni mmoja ya watu ambaye wauza tenzi walitakiwa niandalie zawadi muhimu sana. Mimi nimehusika sana kufanya watu waanze kutumia tenzi tena. Na kuna siku nitajaribu kuwapigia kwamba jamani, hii miaka mitatu, hii mitatu minne mumeuza sana tenzi, hivi hamuhusishi na nini nilifanya? Nitajaribu kuwapigia tu ili kujaribu kuona amuhusishi nyie wa Mennonite, amuhusishi na nini nilifanya? Kwa sababu nyimbo za tenzi ilikuwa ni kama zimepitwa na wakati. Sasa zipo nyimbo za you are holy, yes Lord, yes, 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 yes Lord, oh si maskaimo, oh bosi, oh wewe ni Alfa na Omega na kuabudu mwanao ili sifa nyau. Yaani tafikiri Mungu ni nyau, yani mpaka umalizie nyau. Siku za karibuni zimekuja nyimbo zenye nyau nyau, yani mpaka nyau, oh, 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 once, one, one, once more, once more again. Oh, you are holy. Nyau. Kwa sababu Roho Mtakatifu wa Afrika ni wazungu. Wanachofanya wazungu ndio kinachoonekana ndicho Mungu yani Mungu yuko karibu. Sasa mimi wakati dunia nzima inaelekea kunyau nyau, wote wananyau, wote wamekuwa paka, mimi tu nikarudi kusema kwamba hizi nyimbo ziliimbwa katika ibada kamili ya matendo kamili na uwezo kamili wa Jehova kwenye miili ya watu. Tutaimba matendo ya Bwana kwa sababu fadhili zake ni za milele. Hatutaimba upumbavu wa wazungu, tutaimba matendo ya Bwana. Zikaimbwa tenzi ambazo yaliimbwa maisha ya watu, matokeo na kazi za Bwana. Waliposema cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha. Waliona magari hayawezi kutosheleza, waliona nyumba haziwezi kutosheleza, wakasema kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Yote chini yakiisha, Mwokozi atanitosha, yeye kwake nasimama, ndiye mwamba ni salama. Wakasema ndiye mwamba ni salama, na wakasimama hapo na hawakuaibika, na nyimbo zao zikawa na thamani vizazi hata vizazi. Nikasema mimi nitaimba nyimbo za tenzi kwa sababu ziliimba maisha, sitaimba nyau, sitaimba nyau. Ndio maana kijana mmoja alisema, je, kikosi kazi mshiki mnaopiga vigumu sana kuupiga, nyimbo mnazoimba ni vigumu.
Sasa mnaimba za kizamani. Sema sisi tunaimba nyimbo ambazo waliimba waliokuwa naimba maisha. Waliokuwa naimba maisha sio wanyau nyau. Roho Mtakatifu sio wazungu. Sio kila upumbavu wanaofanya wazungu Ulaya basi ndio Mungu yuko karibu sana. Sehemu kubwa ya wanaoimba hivi nyimbo, kwa sehemu kubwa utakuta kimevaa kijinsi, kimevaa kijinsi. You are nyau. Wewe ni Alfa na Omega. Na kuabudu Bwana nyau. Washa. Oh, you are, oh, once more, once more again, once more. Ha, you are holy. Oh, again and again. We pumbavu, kwenda zako. Roho Mtakatifu sio wazungu. Roho Mtakatifu yuko pale alipo, pale ulipo, njia zako na maisha yako yakitembea katika njia za Bwana, unaimba matendo yake. Haleluya. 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 Wauza tenzi, nimetaka tu kuwahoji. Hamwezi kunipa bonus yoyote. Kwa sababu kopi walizouza tangu 2017 zimebadilika kabisa kinyume na walivyokuwa nauza. Hata ukienda kusoma sasa hivi kopi za kuanzia 2017 kuja huku juu zimekuwa zikiongezeka tena na tena. Watu walikwenda kununua tenzi mara wakati ni kitabu kilichokuwa kinazikwa, yani. Kitabu cha tenzi kilikuwa ndo kinazikwa. Nyau nyau nyau. Nyau zilikuwa ndo zinaonekana wakipita humo akina mpenzi wangu nyau, Yesu wewe ni mpenzi nyau. Zikawa zinapita hizo za nyau nyau nyau. Tenzi zilikuwa ni kama zinakufa. Zinakufa. Nikainuka nikaimba tenzi zile. Nikainuka nikaimba tenzi zile. Kitabu cha tenzi kawa kinatafutwa kila mahala. Kinatafutwa kila mahala. Kinatafutwa kila mahala. Tunaomba kama mna tenzi. Kwa sababu humo tunaona humo uzima, humo kwenye tenzi humo. Humo tunaona imo nguvu kwenye tenzi humo. Haleluya. Hali kadhalika nawauza Biblia. Inabidi tu waje nikumbuke siku moja. Waje nikumbuke. Kwa sababu kwa namna ninavyojua Biblia ilificha hazina. Ilificha hazina. Mimi ni nani? Mimi natakiwa kuwaje? Natakiwa kuwekewa alama gani? Iko wapi kwenye Biblia? Kwa kadri ninavyosoma, mtu anarudi kusoma tena Biblia. Anarudi kusoma tena andiko. Hapana. Sidhani kama Biblia iliandika haya. Sidhani. Anarudi anakuta limo. Anasema basi ninunue ya kwangu. Usizani wote mnanunua Biblia hapo ulitaka kununua. Ulikuwa uoni kama ni kitabu fulani cha kuwa nacho. Lakini kwa kadri kinavyosomwa, kuna vitu fulani unashangaa vimeandikwa humo ndani, vinampa mtu akili asiyoweza kuikuta chuo chochote, zinampa mtu afya asiyoweza kuikuta hospitali yoyote, zinampa mtu ujasiri wa kutembea asivyoweza kwa mtu yoyote. Unasema inawezekana Biblia hii inazo hazina za kutosha kuwatosheleza maisha yangu kuliko vyote ninavyotafuta. Haleluya.